Kwa hii site, ile shida kubwa tuko nayo kwanza ni mishahara. Tunalipwa underpayment. Kulingana na uchumi wa leo, ile pesa tunapata pale ni pesa kidogo sana. So hao ni malalamishi ya kwanza. Malalamishi ya pili, tuko na shida ya ajira. Hii site iko nyumbani, iko Makueni, na watu wa huku hawapati kazi. Hii site ina benefit watu wa nje kuliko watu wa nyumbani.
Kweli.
So tunaingia kazi asubuhi, tunapata watu wameshaingia kazi kutoka nje, na kunasemekana nafasi yetu hakuna, tuangalie kazi kesho. Hiyo kitu inakera watu na inatusumbua sana.
Kweli.
Tuliletewa kazi itusaidie watu wa nyumbani ama tuliletewa kazi isaidie watu wa nje? Point number 3, overtime. Hao watu wanafanya kazi 24 hours na working hours ya hao watu inakuanga 8 hours, lakini wanalipwa 8 hours only. Hiyo masaa iko juu, hakuna pesa.
Tangu hii site yaje imekuwa na ukabila mingi. Wanawake tumepitia mambo mengi. Unakuja kazi, either unyanyaswe ndio upate kazi ama uende nyumbani. Na kuna wengine mtu akinyanyaswa akikuwa mkubwa, ubeshe na mkubwa. Ni mwanamke kama mimi, lakini ako na haki ya kusema usipee hao wanawake kazi. Na ni mtu wa mikono kama mimi. Sisi kama wamama tumeumia na hii ni malalamishi tumepeleka mbele na hatujawahi pata solution. Na masaa tunafanya ile masaa si ya kawaida. Kuna overtime lakini hatujawahi pewa hiyo overtime. Na mshahara ni kidogo. Tunataka wanawake watambulike, wapewe kazi na wafanye kazi.